Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 24 siku ya Jumanne, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema mkuu wa majeshi asema kuna wakimbizi viongozi serikalini. Huyo ni mkuu wa majeshi asema kuna wakimbizi viongozi serikalini. Rais Samia aahidi kulifanyia kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini asasi 200 za kataa uteuzi viti maalum. Asasi 200 za kataa uteuzi viti maalum. Mbowe polisi wameridhia maandamano ya Chadema. Huyo ni Mbowe asema polisi wameridhia maandamano ya Chadema. Lakini ndege ya mizigo ATCL kutua Guangzhou. Ndege ya mizigo ATCL kutua Guangzhou. Kocha zamani wa Zambia asikitishwa na sare. Lakini kocha Morocco akubali kubeba lawama na DRC Congo. Hiyo ni habari kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Taifa Stars ya hapa kufa na Congo. Kocha asema hiyo ni mechi ya maamuzi na hakuna timu ndogo, atoa sababu. Lakini Benchikha apigilia nyundo mikataba wachezaji Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe kwenye kurasa za nyuma za michezo, tuangazie sasa gazeti lako la Majira. Linaanza na habari inayosema wazazi wa charuka kutozwa 2000 shule. Wazazi wa charuka kutozwa 2000 shuleni. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Lakini Chalamila kufanya usafi hakuhusiani na Chadema. Chalamila asema kufanya usafi hakuhusiani na Chadema. Tanzania kushiriki mkutano wa madini Afrika. Tanzania kushiriki mkutano wa madini Afrika. Lakini 90 wafariki katika dhoruba msimu wa baridi Marekani. 90 wafariki katika dhoruba msimu wa baridi Marekani. Samia afyeka vikwazo kwa wawekezaji nchini. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan afyeka vikwazo kwa wawekezaji nchini. Tozo 374 zaondolewa. Sheria na kanuni 55 zarekebishwa. Lengo ni kuwezesha sekta binafsi kufanya kazi kwa ufanisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini serikali kunufaika na dola milioni 112 kupitia mradi wa uvuvi World Bank. Nchimbi atua Dodoma kwa kishindo. Huyo ni Nchimbi atua Dodoma kwa kishindo. Wasaka uongozi kwa posho kanga siku za hesabika CCM. Wasaka uongozi kwa posho kanga siku za hesabika CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Majira linaandika ushindi tu kuivusha Stars 16 bora. Ushindi tu kuivusha Stars 16 bora. Lakini Shekei mrithi sahihi wa Clatous Chama na Saido. Huyo ni Marouf Tchakei mrithi sahihi kwa Clatous Chama na Saido. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana na gazeti la Majira tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo nianza habari ukurasa wa 7 inasema TANROADS yapewa maagizo kunusuru madaraja. TANROADS wapewa maagizo kunusuru madaraja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo unaandika CCM kwa bana wanaotoa fedha kupata ubunge. CCM kwa bana wanaotoa fedha kupata ubunge. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Rais Samia aagiza JWTZ ijiimarishe. Tanzania na China kushirikiana kuboresha tiba. Vijana 268 BBT wapewa zana umiliki mashamba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo gazeti la Habari Leo naandika Morocco alia na wachezaji. Huyu ni mkocha wa Taifa Stars. Morocco wasema alia na wachezaji. JKT Queen waitambia Yanga Princess. JKT Queen yaitambia Yanga Princess. Yanga yataka mechi mbili za kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini RT maandalizi mbio za nyika ya iva. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana gazeti la Habari Leo tuangazie gazeti lako la Uelekeo lenye linaanza na habari inayosema watu 25,000 wauawa Gaza. Lakini waziri wa mambo ya nje kuhudhuria kikao EU. Samia alitaka JWTZ kukataa kwa utayari. Samia alitaka JWTZ kukaa kwa utayari. Kuna nini kinaendelea? Pata nakala yako kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini ahidi kujenga jeshi imara zaidi.
Ahidi kujenga jeshi imara zaidi, nitaifanyia kazi angalizo la CDF. Huyo ni Rais Samia kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini mataifa, nitaifanyia kazi angalizo la CDF. Hiyo kusema ndani ya jeshi la wananchi Tanzania kuna wakimbizi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika tunaweza, Samatta nikikataa na Msuva uhakika. Samatta nikikaa na Msuva ni uhakika. Lakini kimataifa, Manchester City matatani. Kuna nini kwenye Manchester City? Lakini gazeti letu la Uelekeo kurasa michezo naandika Manchester City matatani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo linaanza na habari inayosema Mane ya bosi mpya Man United, Mane ya bosi mpya Man United. Lakini ticha wa Ronaldo amsifia Sarri. Ticha wa Ronaldo amsifia Sarri. Stars DRC ni kazi kazi. Stars na DRC Congo ni kazi kazi. Yule Daka awe somo kwetu. Yule Daka awe somo kwetu. Lakini kuna habari inayosema Onana kocha wana jambo lao. Onana na kocha Benchikha wana jambo lao. Acha irudi. Huyo ni Pacome Zouzoua akionekana na habari inayosema acha irudi tuwaumbue. Mastaa Yanga wachimba mkwara. Da Gamondi atoa la moyoni. Hao ni mastaa Yanga wachimba mkwara, lakini Gamondi atoa la moyoni. Lakini kimataifa, Mourinho akataa mkwanja Saudia. Mourinho au kataa mkwanja Saudia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaandika Chadema ya dai polisi wameruhusu Muliro asema watajibu maombi leo. Lakini Nchimbi akabidhiwa mikoba anza na upendo Peneza. Nchimbi akabidhiwa mikoba anza na upendo Peneza. Lakini kauli ya Dr. Malasusa ya washa moto kisiasa. Kauli ya Dr. Malasusa ya washa moto kisiasa. Samia ashusha mzigo kwa JWTZ. Samia ashusha mzigo kwa JWTZ. Alikataa kukaa tayari kwa lolote kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Alitaka kukaa tayari kwa lolote kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, huku akisisitiza amani, uadilifu, azungumzia udhibiti wazi wa waasi wa M23. Kauli yake ya waibua wadau vyama vya siasa vya hoji. Lakini Jenerali Mkunda aeleza wakimbizi wanavyoajiriwa kuteuliwa nchini. Jenerali Mkunda aeleza wakimbizi wanavyoajiriwa na kuteuliwa nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za mbele linaandika Makonda avunja kambi ya upinzani Kilimanjaro, wanyonge wapewa faraja na Rais Samia kwa njia ya simu. Huyu ni Paul Makonda. Lakini nchi ipo salama. Mkuu wa majeshi ya ulinzi ya wananchi athibitisha kuwa amani na usalama wa nchi upo vizuri. Rais Samia alihakikisha jeshi la wananchi kuwa serikali inakwenda kumaliza changamoto zao, lakini asema jinsi uwekezaji na uchumi unavyokuwa ndivyo vyombo vya ulinzi na usalama vinakwenda kuimarika. Lakini serikali yaja na mpango wa kuzalisha wataalamu wa sekta bahari nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Huku Bashungwa amtaka mkandarasi Makete kufikisha mitambo eneo la mradi. Bashungwa amtaka mkandarasi Makete kufikisha mitambo eneo la mradi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Tanzania yaingia kwenye nchi 10 bora duniani zenye ongezeko kubwa la mapato sekta ya utalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga. Na kwenye michezo, gazeti la Machinga linaandika Samatta hatujafurahishwa na matokeo dhidi ya timu ya Zambia. Huyo ni Samatta asema hatujafurahishwa na matokeo dhidi ya timu ya Zambia. Lakini striker mpya Simba Michael Fredi anadaiwa kuimaliza Yanga. Striker mpya Simba Michael Fredi adaiwa kuimaliza Yanga. Lakini kwenye burudani, Burna Boy atajwa orodha ya watakaotumbuiza tuzo za Grammy. Huyo ni msanii Burna Boy atajwa ni msanii atakayetumbuiza kwenye tuzo za Grammy. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Machinga. Lakini gazeti la Mwanahabari na lenyewe linatuhabarisha ukurasa wa 4, serikali yaahidi kumaliza changamoto zinazowakabili JWTZ, Kilimanjaro wateta na Rais Samia kwa simu ya Makonda.
Kilimanjaro wateta na simu ya Rais Samia kwa simu ya Makonda, ahidi kutotua kero zao na zinazowakabili kipindi cha muda mrefu. Machifu wa mkoa wakabidhi fedha Makonda kwa ajili ya Dr. Samia kuchukulia fomu ya urais 2025. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Bashungwa awa Mbogo kwa mkandarasi Makete, ampa wiki moja kufikisha mitambo ya kazi ujenzi wa barabara Isionje Kitondo Makete. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Dr. Biteko apokea naibu waziri mkuu China kwa ziara ya siku 3. Profesa Mbarawa, tutahakikisha ujenzi wa ukarabati wa meli unaongezeka nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo, ukurasa wa nyuma naandika Mayele tuna kazi na Taifa Stars. Huyo ni mchezaji wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele asema tuna kazi na Taifa Stars. Sare dhidi ya Zambia ya shusha morali Stars. Sare dhidi ya Zambia ya shusha morali Stars. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi ampeleka Okra ufukweni. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi ampeleka Okra ufukweni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, na habari picha ikimuonesha Fiston Kalala Mayele ndani ya uzi wa Kongo na huku akisema tuna kazi na Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo kumradhi. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema serikali ya waonya wanaojipa mamlaka ya kusamehe kodi. Lakini Dr. Samia alitaka JWTZ libobee kiteknolojia. Dr. Samia ataka JWTZ libobee kiteknolojia. Lakini mchakato kuanzisha chuo cha mabaharia waanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Na kwenye michezo gazeti la Zanzibar Leo linaandika Dr. Mwinyi awaalika Mlandege chakula Ikulu. Hawa ni wale wababe wa Simba wale mnyang'anya tonge mdomoni wekundu wa Msimbazi kwenye kombe la Mapinduzi. Nyota wapya Simba kuonekana Januari 25. Tunaangalia jinsi kuifunga DRC Congo. Huyo ni Samatta. Lakini Ally Kamwe awakumbusha wanachama Yanga kulipa ada. Ally Kamwe awakumbusha wanachama Yanga kulipa ada. Hiyo ni habari kwenye gazeti letu la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru asubuhi ya leo linaandika Rais Samia ataka wakimbizi warejeshwe. Rais Samia asema ataka wakimbizi warejeshwe. Dr. Nchimbi atabiri makubwa CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Na kwenye michezo gazeti la Uhuru linaandika kilichoiangusha Stars kwa Zambia hadharani. Lakini Mwakinyo fiti kumvaa Mkongo. Huyo ni bondia Mwakinyo yuko fiti sasa kumvaa Mkongo. Vita vya kibabe Afcon leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo, na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.